Yes sir, yes sir. E bwana mtazamaji wa Kwaro TV, karibu sana. Leo ni siku nyingine tena. Mimi ni Uncle DJ 255 kutokea hapa hapa Kwaro TV. E bwana, leo tupo HD Empire, ni record label ambayo anaisimamia mtu mzima kabisa, anafahamika kama producer Sacha. E bwana, leo hapa tupo na msanii kutoka Morogoro anafahamika kama Jay Combat, maana ametoka Morogoro mpaka Dar es Salaam. Tujua kupiga naye story tujue kunani. Mtazamaji wa Kwaro TV, usitoke hapo uone tunapiga story na Jay Combat kujua ta kunani. E bwana, mimi ni Uncle DJ 255. Yes, e bwana, kama nilivyokuambia hapo awali kuwa leo tupo kwenye studio session ya msanii kutoka Morogoro, Moro Town, anafahamika kama Jay Combat. E bwana, kwaje mzee wangu?
Kama ka
With Mo wa Big Classic bila shaka.
Ya Morotoni, Morofenga, Moro area.
Nakubali familia yangu. Bwana, kuna goma letu moja lina trend sana TikTok, linaitwaje?
Goma la kwani wewe nani?
Eh, kwani we nani? Hebu nipe kidogo basi.
Eti uliforce kunijua ndo ushanijua, ila mimi sijakujua.
Kwani we nani?
Watoto wengine wamekuza, wengine wamekuwa kadhalika.
Kwani we nani?
Mara mi serikali nanijua, kwani wewe mi unanijua?
Kwani we nani?
Hata watoto maskani wakiniona wanatoka mita.
Kwani we nani?
Silingishiwi papa, singishiwi rasta, sizimiwi data, chaguliwi chaka, bishi kama mbishi najiseti kila sekta, swembi madada, swembi makaka, namwimbia kila mtu arefikia kufanya, namwimbia baba bora letulia na mama, namwimbia mama bora nemkuza mwana, namwimbia kila sela na sapoti wana, Afrika, Ghana, Naija na zama, Burundi, Kenya, Zambia unyama, swembi matusi, swachanivi bushi, Rwanda moja Morotano sintaje mamluki, chama moja Morotoni zungumza wabishi, wa kitambo sisi, watu wapya sisi, wanga kila hengo Mungu bariki, bile ya kombati nyuma wabishi, bile ya kamanda piga saluti, ufati levo haufiki, udaki levo haushiki.
Ah, bwana eh. Watu wa zamani sisi na watu wapya ni sisi. Bwana, goma lishatoka, lipo ka platform zako?
Ya goma lishatoka, hilo limetoka kwenye mfululizo wa IP.
Ah, una EP ambayo umeshaiachia inaitwaje?
Inaitwa Kila Mwaka, niliachia mwaka jana mwezi wa 8.
Ili goma linapatikana kwa jina gani pale kwenye EP yako?
Goma ni track namba 5, linapatikana kwa jina la Kwani We Nani.
Nakubali. E bwana, ni mfululizo wa kuona Dar es Salaam. Hii leo na kuona leo ni mara ya tatu au mara ya pili mfululizo. Kuna jambo gani Dar es Salaam?
Mazingira makubwa sana ni kuhusu mazingira ya kikazi. Mara kwanza nilikuja kwenye mchongo wa show, nilikuwa napiga Kinondoni. Mara pili nikaja nikapiga Bunju. Tena jana niko Mtongani, tena saizi tena nipo Kibaha, nikitoka hapo tena narudi Kigogo Spider. So unajua Ruanga huko na kuna mchongo wa kazi.
Bwana Konda kuniambia hili goma lilivyoondoka TikTok ndo zinakupatia kazi nyingi kutokea hapa Dar es Salaam.
Hamna, kutokana ujue na kuamini ninachokifanya sasa hivi, yani wengi waliokuwa wameshindwa kutupa masikio kutusikiliza. Sasa kwa sasa naamini wanatusikiliza, ndio maana hata maisha ya kazi kwa ngoma zinatembea. So ukiangalia Moro tupo, wala sio Dar es Salaam tupo, ukiangalia Mtwara, si Lindi huko, si Tanga, simu zinaita. So unajua kwa tunaamini tunachokifanya kinawafikia.
Mimi ninavyokujua Jay Combat sio msanii mpya na sio msanii wa kawaida, ni msanii ambaye unafanya vizuri katika game la mziki mkoani Morogoro. Lakini kwa sasa hivi naona ni msanii ambaye umevuka kutoka Morogoro kuja Dar es Salaam, ndio msanii kutoka Morogoro pekee nahisi ambaye amefanikiwa kuvusha ngoma nyingi kufika hapa Dar es Salaam. Je, unafaidika nini na huo kuvusha ngoma zako kutoka Morogoro mpaka Dar es Salaam na kuwepo kwa muda mwingi Dar es Salaam?
Cha kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa ni kila kukicha ni tunaamini sisi uzima ndo kila kitu. Nje ya kazi zetu ni kwa jinsi nilivyo move ni kwenye kufikisha maisha ya kazi tu. Yani tupo ni mojawapo ya kupiga hatua moja kwenda sehemu nyingine. So unajua maana kwa kwenye game ile kitambo tangia 2008 na 9 kwenye muziki hadi nao 2024, ukiangalia miaka kibao ishakatika. Unajua anachoto kipindi cha nyuma watu walikuwa so wanasikiliza namna gani vipi. So unajua kutokana hadi kwa sasa hivi kweli tumepiga hatua, so unajua tumevuka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ndio maana hata maisha ya kazi tunaokota, so unajua tunapata mazingira, riziki zinaingia, kazi zinafikia watu, na kikubwa ni kusapotiana, so unajua kwa kama sisi tumewini kutoa mziki mkoani hadi kufikia Dar es Salaam, na ukiangalia huko town huko ndo kwenye kila kitu, useme kuna ma connection makubwa hapo huko, sio kuzungumza maisha ya brand, lazima watafute Dar es Salaam, uweze kutafuta mkoani kama Morogoro kule, useme utafute maisha ya kweli, unakuwa nao ni uongo.
Yaani kwangu mimi pia kutoka Morogoro kumvu mpaka Dar es Salaam ya kusikia maisha ya kazi tu. Yaani nje kusema ni kama sio nishike milioni kwa wakati mmoja nao. Tupo ni ngoma kufika huku. Ni big up sana kwa wanangu, si unajua salute.
Sahihi Jay Combat. So mashabiki zako, watu wako wa mkoani, watu wako wapya kutoka Dar es Salaam hapo wanakufuatilia, unawaahidi nini kuanzia sasa hivi?
Kama mafansi zangu, mashabiki zangu, kikubwa cha kwanza tuombeane. Cha kutarajia kwa sasa ni kuanzia mwezi wa 8 na mpango wa kuachia albamu yangu ya ngoma 24. Si unajua nitachia albamu ya ngoma 24, nitachia na video mbili ambayo itakuwa video ya Kwikwi na video ya Siri ya Moyo. Yote itakuwa itaiachia mwezi wa 8. Tarehe hizo tutajulishana, ujue maisha ya kweli mbeleni.
Sahihi. E bwana, mashabiki zako kuna vitu ambavyo hawafahamu na wanahitaji kuvifahamu. Wewe kama Jay Combat, kitu gani hupendi?
Vipo vingi hatupendi, si unajua vipo vingi tunapenda na so kila usichokipenda ukiweke tu hadharani, vipo si unajua.
Ah, kitu ambacho mtu tu akae akijua bwana Jay Combat hiki kitu hakipendi, kitu gani wewe hupendi?
Yaani kikubwa nisichokipenda ni bwana, kama kwenye mazingira ya kazi, unajua kuna time nyingi kama kuletana makuzi kwenye kazi, yani makuzi kama kuletana masiara kwenye mazingira ya kazi, si unajua na kitu kama hicho sisi vijana tunatafuta, unajua, na ukiangalia kwenye kutafuta tuna familia ndo kama hivyo, si unajua. Kwa dharau, yani kama mchongo kama dharau zao vitu tusivyopenda kama kuletana dharau kwenye maisha ya kazi, au kwenye michongo vitu vingine, sisi kama vijana wenyewe tunaelewa.
Jay Combat hapendi mchongo wa dharau katika harakati za kazi, kutokana na yeye ana familia, anaendesha familia yake kupitia huu mziki. Ndio kitu ambacho Jay Combat hapendi. Tuachane na hapo. Mimi na challenge yangu kidogo nataka unitajie hapa vitu vidogo tu ambavyo mimi najua wewe unaviweza. Nitajie jina la kiume linaloanzia na herufi U.
Yaani kwanza kwa mimi yani masuala viumbe viumbe hivyo mimi bwana kwalo. Mimi kwa hivyo mimi sizingatii mwenzako.
Sasa viumbe wakati wewe mwenyewe ni mtoto wa kiume. Mimi nataka jina la mtoto wa kiume ambalo linaanzia na herufi U.
Mimi kwa sija unasema ngajua unasema kiumbe, kwa mtoto wa kiume.
Jina la mtoto wa kiume ambalo linaanzia na herufi U.
Labda atakuwa yukwalo.
Eh bwana, hiyo ichukue ondoka nayo hiyo. Eh bwana, Jay Combat, mashabiki zako, watu wako wanakufuatilia, wanakupata vipi katika mitandao yako ya kijamii?
Instagram Jay Combat, YouTube Jay Combat, Facebook Jay Combat. Michongo ya WhatsApp wenye mikolo wenyewe tunapatana, tunaelewana, tunakutana wapi.
Ah, watajie namba zako za WhatsApp kama zipo.
Kwa heshima, kwa heshima kwa
Au unakuwa na usumbufu mwingi kupitia namba za simu?
Kwa heshima 0654787026. Unajua ni mikorokoro kama hiyo kwa michongo ya kazi tu, unajua. So kwa mazingira mengine, yani unapokuwa na mazingira ya kazi unachekiana. So unanipigia vipi mwanangu, nataka nikusalimie. So unakuta machizi kama wanakuwa kama 300 hivi.
E bwana, ametaja namba yake kwa ajili ya kazi tu, so mpigie simu, ah, vipi nakusikiliza hapa ngoma yako nini wewe? Ah, hiyo Jay Combat hataki. E bwana, mimi naitwa Uncle DJ 255 kutokea hapa hapa Kwaro TV. Sina la ziada leo, tupo kwenye session ya Jay Combat hapa studio HD Empire ndani ya producer Sacha, wanafanya vizuri katika kazi zao za muziki. E bwana, tuendelee kuwa support hawa ni ndugu zetu, familia zetu. Mimi sina la ziada na kushukuru sana wewe, na uendelee kusubscribe pale Kwaro TV YouTube na kutufollow TikTok pamoja na Instagram. Mimi ni Uncle DJ 255. Nyuma ya kamera ni mwanangu kabisa anaitwa Kid 004.
Usisahau kusubscribe kupitia Kwaro TV.